Wa Simba Sports Club Roger Simba. Tumekutana hapa tuzungumze mawili matatu kuhusiana na klabu yake. Roger, kwanza mambo vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, tuna mwaka umeanza tarehe 2, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu sababu ni kuna watu kutoka 2023 hatuko nao, Mungu kawapenda. Wewe Mungu nani mpaka leo amekuacha. Cha kwanza kabla ya yote lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu. Usajili wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, mmesajili kijana kutokea pale Zenji Zanzibar. Vipi pale? Mmepata mtu kweli?
Mimi nasema tumepata mtu. Nasema ni bonge la mchezaji, ni mchezaji mwenye uwezo, ni mchezaji ambaye ana kipaji, bwana mdogo, umri mdogo. Jana Benchika kampa nafasi ya kuingia na tumeona vitu vyake. Tumeviona vitu vyake. Ni kweli ana haki ya kuja Simba Sports. Ni kweli viongozi wana haki ya kumsajili. Ni kweli ana haki ya kuja kupambana na kuanza. Mimi nasema tu sababu ni jana kaonyesha uwezo na baada ya game alipewa 100,000. Walimpa 100,000. You know, so kwa nini? Yaani jana sio siri, mimi mwenyewe kwanza sijaamini. Baada ya kumuona jana kwenye klabu kama Simba, timu kubwa, nimecheka ya kwanza, kocha akamwamini Benchika na kweli kapambana, kaonyesha kile ambacho anacho. Mimi na imani tuombe heri, tuombe dua, sababu ni bwana bado mdogo na pia ana uwezo. Simba kuna kitu fulani atakifanya vikubwa zaidi.
Maana jana mara baada ya kutambulishwa ndani ya klabu ya Simba, kuna baadhi ya mashabiki walibeza usajili wake kwamba hawezi kuleta changamoto yoyote. Kwa walivyomuona performance yake ya jana, vipi? Changamoto pale anaweza kuweka watu bench?
Nataka kuambia tu wapenzi wa Simba na wadau wa Simba kwa ujumla, maisha ya kuishi kwa kukariri sasa hivi hakuna. Sasa hivi usimdharau mtu kwa kumuona umbo lake, kimo chake na yeye mwenyewe alivyo. Usimdharau mtu. Unaweza ukamchukua mtu mkubwa, banda la jitu kubwa, tunawaona wanakuja pale lakini hamna chochote wanachokifanya. Lakini ni kijana mdogo, ana umbo dogo. Mimi nasema tu uwezo wake tu jana tumeuona na sisi tumefahamu. Wale ambao walikuwa wanambeza, wanamwona hafai, yani sijui ni kitu gani, lakini jana akaonyesha kama kweli anaweza. Kikubwa zaidi kocha Benchika ampe nafasi, ampe muda, apambane. Mimi na imani atazidi kuonyesha kitu fulani. Wale wote ambao wanaona si yule pale ni nini, na nataka kuambia tu wana wapenzi wa Simba waache kuishi maisha hayo. Tuna mchezaji mzuri, mchezaji mwenye uwezo, mchezaji ambaye ana kipaji, tumsapoti na sisi tumshike kama ni mtoto wetu sana, na vikubwa Simba atafanyia. Wangapi wamepita Simba tunaona, lakini wamechemka. Kwa yule pale iko bora na mimi naamini Simba atafanya makubwa zaidi.
Bwana, wakati mnamtambulisha Salehe Karabaka, watani zenu wametambulisha wachezaji wawili Shekane, lakini pia the Magic Okra the Magic. Mpaka sasa uliushuhudia utambulisho wake, kuna namna yote umekukosha?
Amna, najua USA Okla alikuwa kwetu, ni kijana wetu, alicheza kwetu. Sisi Simba tulimwacha kwa ajili ya nidhamu na utovu wa nidhamu, ndio maana Simba wakaachana naye. Mambo mengi ambayo Simba sisi katufanyia nje ya pitch. Kwanza alikuwa mlevi, ni muda mwingi anakwenda klabu, muda mwingi ni mtu ambaye wa starehe. Kwa hiyo kile uongozi wakikaa naye chini wakimwambia vile vitu achana navyo, yeye bado alikuwa bado anakuwa navyo. Maana Simba ikaenda mpaka ikamwacha. Kwa nini kama angekuwa mzuri Simba wamwache? Kwa nini? Ina maana walimuona huyu mtu atunani naye, alipatana naye. Sababu yale ambayo anaambiwa kwenye klabu atulie, yeye hataki kutulia. Yeye muda mwingi mara yuko bichi kidimbwi, mara siku Kinondoni, usiku yuko wapi, yaani usiku kucha yalali anazunguka tu kwenye makumbi ya starehe. Kwa hiyo ni bora tumwache aende timu nyingine. Kweli kaondoka kaenda kwao Ghana, Yanga wenyewe wamemfuata jijini akamfuata kamleta hapa. Mimi nasema kama kweli kabadilika, ameweza kucheza mpira, ana uwezo. Kama kabadilika kweli. Tumeona kuna mmoja sitaki kumtaja jina, katoka Simba kaenda Yanga, mpaka leo chama namna anachokifanya. Leo anacheza, kesho kutwa hachezi, mara hivi katoka Simba kaenda Yanga, sitaki sijui nani, katoka Simba kaenda Yanga, lakini mpaka leo hamna nini anachokifanya.
Mkude wewe.
Yaani anazunguka tu pale. Yaani hamna nini anachokifanya. Kwa hiyo nasema hata na yeye katoka Ghana, Simba walimwacha, kaenda Yanga, ulevi na starehe aache, acheze mpira. Acheze mpira, pambane kweli kweli, waone nini thamani yake. Kama ndo yale yale, chochote hawezi kufanya chochote pale Young Africans.
Unakubaliana na mimi kwamba Okra the Magic ni mmoja wa wachezaji bora kabisa kwa sasa?
Si bora, sababu mimi nilikuwa naye. Ndio maana mimi nilimwacha. Timu kama Simba, klabu kubwa Afrika, klabu ambayo watu wengi watamani kuja kucheza Simba.
Timu yani wachezaji wengi kwenda Afrika Mashariki, Magharibi, Kusini, Kaskazini, wengi wanatamani kucheza Simba wengi. Ina maana mpaka Simba wanakuacha, ina maana wewe tena falsafa Simba uende nazo, uwezo wa Simba uende nao, na ile mataka ya Simba uende nao, mpaka inafika stage watu wanakuacha uende sehemu nyingine. Kwangu mimi na mwana kwangu mimi ni mchezaji wa kawaida sana, sababu kapita Simba na pale tumeona Simba kaenda kule kwao Ghana, tumeona CV zake. Kwa hiyo ukiniambia ni bora au labda na uwezo wake mimi nafahamu na uwezo wake sisi wote tunaujua. Labda yale mimi nilikwambia akiacha yale, akiamua acheze mpira, anaweza kuna kitu Yanga akafanyia.
Lakini unajua kwamba kabla ya kuondoka Ghana ni top score kwa ligi ya Ghana.
Nimesikia ana goli 9, nimesikia hapo. Ndio maana sasa kama kweli kabadilika. Unajua binadamu ajifunza kutokana na makosa siku zote. Unajua kama alijua yeye amekosea wapi na kwa nini kakosea. Kama kweli yeye mimi nakwambia mimi kama kweli ka change, na maana Yanga anaweza akafanya kitu. Kama haja change itakuwa yale yale tu. Yale yale ambayo yamkuta Simba, maana Simba ikafika muda wakaona usi hatufai, tukaachana naye. Simba timu kubwa. Simba inaamua wewe uwepo au wewe usiwepo. Sasa sisi mimi nashangaa jana Yanga juzi, si jana wamemtambulisha kwa mbwembwe nyingi pale, wamekuja na jeneza kitu gani kile, waganga wawili wa chai wale wakashika sio shuka lile, wakazungusha pale, mtu baadaye wakamwachia mazinga mambo yote. Mimi nikajua si nani, si kitu gani, kumbe yule pale engineer kawapiga Young Africans. Pale engineer Yanga kawapiga, pale engineer kafanya mipango ya hela tu.
Ule utambulisho mnaweza mkaiga pia mkafanya Simba.
Mbovu kama ule. Ahmed Ally afanyage vile. Ahmed Ally akimwonyesha mtu kimataifa zaidi. Ule wa kichawi. Yaani mtu mpaka mnamjia na jeneza kitu gani uwanjani na mashuka juu ya wanga wanga. Hata yule sasa utambulisho gani? Utambulisho ita mchezaji chama na unani njoo. Watu wanamuona pale hadharani.
Au ile mlete mzungu.
Ndio Ahmed Ally sasa, ndio sasa huyo sasa ndio utambulisho. Dunia inaona, watu wanaona. Lete mzungu, watoto wanafurahia, mayowe yanafurahia mama yowe. Na mzungu anakuja uwanjani. Mimi nataka kuambia kitu kimoja. Hakuna mtu ambaye mwenye talent yake bora kama Ahmed Ally. Ahmed Ally kawaacha sana wasemaji wa Afrika. Yaani hawamwezi hata kwa sulufu. Wanajaribu kutendi vitu vyao, wanajaribu kufanya vitu vyao ili wamfikie, hawawezi. Kwa jamaa kasomea degree yake, anajua nini cha kufanya, anajua kubuni, aingi mtu na jeneza uwanjani. Akikuita uwanjani akuita watu, jamii inaona na dunia. Jana tumeona jana, kidogo jana. Jana tu ana mambo nyingi, kama chukua jezi, cheza mpira, onyesha watu uwezo wako. Na kweli watu uwezo jana wameuona jana. Mimi nakwambia hivyo.
Bwana, kwa Simba hii chini ya Benchika tumeona jana kocha kuna wakati anakuwa na hasira kweli kweli, wachezaji hawafanyi kile kocha anachokitaka. Tutegemee mabadiliko makubwa ndani ya Simba kwenye dirisha hili dogo.
Kwanza mimi nataka kusema hivi, ni kocha ambaye mwenye taka Simba ifike mbali, ni kocha ambaye ana vitu vingi ataka Simba iende mbali. Baada ya game jana akaongea sana kwa hasira, kwa jaziba. Na baada ya ile game kama nyinyi mliona alikaa kwenye kiti, sura yake haina furaha. Angalau ana goli tatu lakini sura yake haina furaha. Kwa nini? Yule kocha anataka Simba iwe na kasi. Yaani ile kasi kweli kweli. Ukiangalia timu ambazo azipita yule kocha, yaani mfumo wake anataka timu icheze kweli kweli. Jana kanuna, na jana kasema jana baada ya game kwenye na habari kasema beki zinamwangusha, alafu timu yake imecheza chini ya kiwango, angalau imeshinda goli tatu lakini chini ya kiwango, hajafurahia. Ni mtu ambaye anataka kweli kweli Simba ifike mbali. Ni mtu ambaye ni thabiti kweli kweli na Sports. Kwa hiyo mimi nataka kuambia tu viongozi wa Simba, benchi la ufundi kwa ujumla, yale kocha anayotaka tumpe Benchika. Yule ni kocha. Ni kocha mzuri, ni kocha bora, ni kocha ambaye ana mipango, ni kocha ambaye anataka Simba ifike hatua kubwa. Kwa hiyo ukiona mpaka jana anashinda goli tatu alafu anasikitika, kanuna, hajafurahia, ina maana bado katika nafsi yake hajafanya nini? Hajalizika. Kwa hiyo viongozi wangu wakina Twageni, wakina Mangungu, nawaomba tu, nawaomba wale ambao hawafai watoke dirisha dogo, yeye anataka yeye waje Simba icheze mpira wa kasi, wa speed ndio ataka yeye. Mimi na imani uongozi wangu ni sikivu, uongozi wangu una hekima, uongozi wangu ni watu wa mpira, uongozi wangu ambao unaelewa nini cha kufanya. Mimi na imani yule kocha watampa yale ambayo anataka. Nimeona jana mchezaji wangu yule bwana mdogo kaanza hapa jana kwenye Usajili na wengine watakuja zaidi. Wampe muda, wampe wakati kocha, wampe nini ambacho tukitaka Simba imove, Simba iende mbali. Simba itaka mataji, Simba itaka makombe, Simba itaka furaha. Na yule kocha furaha yake Simba icheze, Simba ipambane kweli kweli, ionyeshe. Hata kama tunashinda, lakini kama uwezo mdogo, kocha anakuwa kama ana panic. Ushaelewa? Kwa hiyo mimi naamini uongozi wa Simba ni weledi, uongozi wa Simba una kujielewa. Uongozi wa Simba ni watu ambao ni wasikivu, ni watu ambao wanaelewa nini cha kufanya. Yule kocha bidi watamsikiliza, watampa ambaye anahitaji.
Bana, usajili unaendelea lakini tetesi ni nyingi sana kuwahusisha wachezaji wa kimataifa, mmoja kutoka Colombia lakini pia mwingine kutokea Morocco. Nafasi ya Simba pale, mchezaji atakayetoka ni nani? Wako wachezaji 12 wa kigeni. Alikuwa anahusishwa Luis Jose Miquissone. Kwa performance ya jana unamwona akiondoka pia amesababisha amemtoa assist goli mbili zile.
Luis unajua ni muda na wakati tu. Luis bado ana uwezo mkubwa sana. Na kwenye ligi yetu hii ya NBC anaifahamu, anaijua. Mimi naamini tu Luis bado anafaa na Luis bado na maana na jana. Jana umeona jana. Jana amefikia stage mpaka mwili umekuwa kama kavi wa kwako shehe. Yaani kapungua. Alikuja na kitambi, alikuja na mimi. Alikuja na kitambi kama mimi na mwili mkubwa, kachenja hivi mwili kitambi kimekatika, mwili umebadilika. Kwa hiyo mimi na imani tumpe muda, tumpe wakati, makubwa zaidi inakuja. Umeona jana kwenye game ya jana na JKU, mambo afanya sio mchezo. Kuna mmoja kapiga mtu chenga, naona uwanja mzima umepiga mayowe. Yale mambo yake ya zamani sasa yanarudi tena. Mimi nilisikia kuna watano wanaachwa na watano wanakuja wa kigeni. Na sipendi, unajua katika media kama hizi, social media kama hizi, ukisema wachezaji pia nao wanaona wana vitu wanaviona na akajisikia vibaya. Uongozi upo, kocha yupo, benchi fundi yupo. Wale ambao watakaoachwa sisi tunasema kila la heri, Mwenyezi Mungu ajalie kwa wanapokwenda. Wao watakaokuja wapambane, Simba icheze iweze kufika mbali. Lengo na nini? Lengo nia na madhumuni tucheze. Nia na madhumuni Simba ifanye vizuri. Nia na madhumuni furaha ya wana Simba irudi, mataji ya wana Simba yarudi, yeye mipango yetu yote ya Simba irudi. Kwa hiyo tunataka timu ambayo ina impact kubwa, tunataka timu ambayo yenye focus kubwa. Maana ndio maana sasa watoka kadhaa wanakuja kadhaa. Hao wanaotoka mimi na imani wenyewe watakuwa wenyewe uongozi mjisa na kocha Jizisa waje watu wengine.
Performance ya Simba imekuridhisha kwa mechi ya jana?
Ilikuwa sio mpira wangu mimi nilikuwa naotaka. Wale madogo JKU jana walicheza mpira mkubwa sana. Uongo mnyonge mnyonge, lakini haki yake tuwapeni. Wale madogo jana mimi mwenyewe nilishangaa. Dakika 15 za mwanzo Simba ndo alimprove sana. Baada ya pale madogo wakabadilika, wakaja kwa kasi sana, wakaja juu zaidi, lakini baadaye mkubwa tu, mkubwa alimzidi katika mbinu na ujanja hapa na pale, na wachezaji kutoka na wakubwa tukawafunga. Lakini jana game ilikuwa nzuri, jana game ilikuwa tough, jana game kile jana kakaosha uwezo wake. JKU jana kweli mimi jana nimeona JKU jana wapambana kadri uwezo wao, lakini wamezidiwa na Simba sababu Simba ni timu kubwa, ndio soka liko hivyo. Mimi performance ya Simba jana kwangu mimi ilikuwa iko chini zaidi. Nilitaka mpira.